Napenda sasa kujibu swali la Mheshimiwa Latifa Hamis Juakali, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, Bodi ya Mikopo ya Wanafunzi wa Elimu ya Juu ilianzishwa mwaka 2004 ili kuweka utaratibu wa kisheria unaowezesha wanafunzi wahitaji wenye sifa ya kujiunga na vyuo vikuu kumudu gharama za elimu ya juu. Mheshimiwa Mwenyekiti, serikali imeupokea ushauri wa Mheshimiwa mbunge. Hata hivyo, serikali imekuwa ikitoa mikopo kwa vijana kupitia halmashauri kwa kutenga 10% ya mapato ya ndani. Na shauri wahitimu wa elimu ya juu kutumia fursa hiyo kupata mitaji. Nakushukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Latifa Khamis Juakali, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru Mheshimiwa Naibu Waziri kwa majibu mazuri ya serikali. Nilikuwa na swali moja la nyongeza. Je, serikali inatoa tamko gani sasa kuhakikisha kila muhitimu anapewa kipaumbele anaporudi au anapomaliza au anapohitimu katika elimu yake ya elimu ya juu ili aweze kupata mikopo katika halmashauri, waweze kujiajiri na ili kuweza kurejesha mikopo kwa wakati? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya swali hilo la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Elimu, Sayansi na Teknolojia, naomba kujibu swali dogo la nyongeza la Mheshimiwa Latifa Hamis Juakali, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kama nilivyojibu kwenye majibu yangu ya msingi kwamba halmashauri zetu zimekuwa zikitenga 10% ya mapato ya ndani kwa ajili ya kutoa mikopo ambayo ni kwa ratio ya 4-4-2. 4% kwa vijana, 4% kwa wanawake na 2% kwa watu wenye ulemavu. Mheshimiwa Mwenyekiti, mikopo ile inatolewa kwa mujibu wa sheria. Na zipo sheria ambazo sasa tumekwenda zipo kanuni ambazo tumekwenda kufanyia marekebisho. Mwanzoni ilikuwa vijana ni lazima wawe vijana 10 katika kikundi, lakini hivi sasa ni vijana 5 tu wanaunda kikundi, wawe na shughuli maalum ya kufanya na mikopo ile wanaweza kupata. Kwa hiyo sisi kauli yetu kama serikali ni kuhakikishia tu vijana kwamba wajiunge kwenye vikundi ambavyo vya ujasiriamali, na sasa hivi haihitajiki kwamba iwe tayari umeshaanza kufanya shughuli. Hata kama una wazo tu la kufanya kazi fulani au shughuli fulani, mikopo ile unaweza kupata. Kwa hiyo kauli yetu kwa vijana hawa wajiunge kwenye vikundi na kutumia kanuni zile zilizopo kuhakikisha kwamba halmashauri zetu zinawapa mikopo hii ili waweze kukidhi maisha yao, lakini waweze kurejesha mikopo ile ya elimu ya juu waliochukua. Nakushukuru sana Mwenyekiti.